Kasaco TV, we make it happen.
Ni mshike mshike viwanjani kwa siku ya leo, Miracle dhidi ya Young Boys, vijana wa F ya tatu na A ya tatu, ambapo mchezo unaendelea bado ni sare tasa. Bado lango ni ngumu kwa pande zote mbili. Hii ni kipindi cha kwanza kabisa, vijana wamechakarika maguri faza hawa wa kambini Nyarugusu, nafasi wanayo Miracle akijaribu kutupia mpira kuelekea upande wa Young Boys. Miracle katika nafasi amecheza madhambi kwa mujibu wa mwamuzi, lakini amesema kwamba hamna madhambi bana, ni mpira wa na mita 6 na kuelekezwa upande wa Miracle. Nafasi wanao Young Boys, cheza mgeuko mzuri sana kutafuta nafasi ya mbele, cheza kazuri. Kwa mujibu wa refari anasema ni madhambi, ni foul kutoka upande wa Miracle wa Young Boys. Nafasi nzuri anayo namba 17 mgongoni mchezaji wa Miracle. Nafasi wanayo kwa dakika 30 hapa. Cheza kazuri, ukuta unajaribu kuwa mgumu. Mali anayo goalkeeper. Ni foul kwa mujibu wa mwamuzi wakati, ametafsiri kwamba ni madhambi yametendeka kwa goalkeeper mwenye utawala wake ndani ya box. Ni madhambi yametendeka, ni foul kuelekea upande wa Miracle dhidi ya goalkeeper huyu mwenye utawala wake ndani ya box aliyechezwa madhambi wa Young Boys. Good father huyo hapa wa kijiji cha F ya tatu.
Samu,
Kocha akijaribu kumsii mchezaji wake namba 8 mgongoni, akijaribu kumpa ushauri ni namna gani anajaribu kumboresha kiufundi.
mwanangu. Mzigo kwa nataka nikutumia namba za nani za huyu konda ili ukachukue
Makocha hawa amesomea Uingereza huyu au nini kinaendelea hapa? Anajaribu kumsaa mchezaji wake kwa mbele, nyuma ya mpira akiwa ni Sefu, ameamuru mchezo katikati ya uwanja, cheza kazuri, under control, Toha Jahazi, cheza kazuri katika kutafutia mpira wake nafasi wanayo Miracle, cheza kazuri sana, ni mpira wa kutupa kuelekea upande wa Young Boys.
ndo kama kweli anakuja akikwambia anakaribia kunionyesha. Kabla ya kwenda umpigie kwanza, sio ndio ujihangaishe bure.
Maguri Faza wa F ya tatu, nafasi wanayo Miracle katika njia za kupita, nafasi wanayo Miracle. Water ukuta huu hapa ameucheza, jaribu kuendelea kuweka uangalizi katika dakika 45 za mwanzo hizi, nani kuiona lango dhidi ya mwenzake? Ni Maguri Faza wa A ya tatu na F ya tatu dhidi ya Maguri Faza wa Burundi Miracle. Nafasi wanayo Miracle katika box, nafasi again, cheza kichwa kizuri, what a save! Ah! Kosa kichwa kizuri kabisa, nafasi nzuri ameipata mchezaji wa Miracle. Amejaribu kucheza header lakini imekuwa ni juu kabisa, haijalenga lango vizuri. Ni off target ya header nzuri sana ndani ya box. Mpira umeanza kwa nyuma. Nani show me the way, weka full pass kwa nyuma huku kumtafuta goalkeeper. Pass fupi fupi again. Nafasi nzuri ameitengeneza hii hapa. Sambaza upendo. Lakini kwa mujibu wa refari anasema ni mpira wa kutupa kuelekea upande wa Young Boys. Nafasi wanayo Miracle. Ni dakika 15 za mapumziko kwenda kutamatisha mchezo huu wa dakika 90 za maangamizi. Hizi ni dakika 45 zimetamatika, ni dakika 15 za mapumziko. Mchezo huu wa kibabe wa wachezaji wa kibabe uwanjani wa kibabe zone ya 14 Seve Stadium. Hii ni Kasaco TV.
Kasaco TV, we make it happen.
Dakika 15 za mapumziko zimetamatika. Hizi ni 45 za pili kwenda kukamilisha 90 za maangamizi. Ni F ya tatu A ya tatu dhidi ya Miracle, ambapo tunasema ni Young Boys dhidi ya Miracle watakwenda kuchuana hapa katika uwanja wa Seve Stadium zone ya 14, mchezo ukiwa na sare tasa, bado milango ni migumu. Nini kinakwenda kuamua kwenye 45 za pili hizi? Ngoja muda huongee.
Nishalipia tayari.
Katikati ya uwanja akiwa ni Getre, ameanzisha Kete, amerudisha nyuma kwa Dead, cheza Getre again, nafasi wanayo Young Boys, Katikati ya uwanja hapa, sambaza kete upande wa nyuma kwa Sefu, namba 6 mgongoni huyu mchezaji machachari, weka kete kwa juu, lakini ukuta umekuwa ni mgumu. Cheza kaa zuri kupunguza jahazi, toa jahazi under control katikati mwa uwanja hapa, anajaribu kutafutia mpira njia yake, nafasi wanayo Miracle. Safe katika umiliki wa mchezo na umiliki wa mpira. Safe again. Sefu anajaribu kutafutia mpira njia yake. Kwa mujibu wa refari anasema ni madhambi yametendeka. Mwamuzi anasema ni madhambi yametendeka. Kuna sintofahamu, wachezaji ni kama wanatoleana povu. Ni nini kinaendelea? Kuna kutambiana pale, nini kinaendelea? Mchezaji wa Miracle yuko chini, uangalizi wa madaktari unahitajika.
Ano tuingira mangano. Ano tuingira mangano.
Toa kadi ya manjano dhidi ya Sefu namba 6 huyu, moja ya tunuku tulizotunukiwa hapa kambini Nyarugusu, amepewa kadi ya manjano na mwamuzi kuamuru mchezo uendelee. Ni madhambi kuelekea upande wa Young Boys. Mwamuzi amesema ni madhambi kuelekea upande wa Young Boys na kumwambia Sefu umecheza madhambi. Nafasi wanayo Miracle katika umiliki wa mchezo na mpira huu. Ni maamuzi ya mwamuzi anasubiriwa kuweza kusambaza kete hii. Nafasi wametengeneza Miracle, lakini amecheza kazi nzuri katika kupunguza jahazi. Nafasi wanao Miracle again. Nini kimetendeka? Refa anasema tuendelee. Ni mpira wa kutupa kuelekea upande wa Young Boys again, lakini mwamuzi amesema ni madhambi yametendeka, ni foul kuelekea upande wa Miracle. Umemshika mwenzako bwana, huu si mchezo wa mabondia, hii ni football, tunasambaziana upendo. Nafasi wanayo Young Boys, jaribu kusambaza kete katikati mwa uwanja, wamecheza header nzuri, toa jahazi, lakini imekuwa ni jahazi loose. Imetengenezwa nafasi moja nzuri, lakini ukuta umekuwa ni mgumu. Cheza header full back kwa nyuma, lakini cheza pasi mkaa. Ni mpira wa kutupa kuelekea upande wa Maguri Faza wa F ya 3 na A ya 3 Young Boys. Cheza kazi nzuri Sefu katika umiliki wa mpira, toa jahazi katikati ya uwanja humo. Teddy katika nafasi anajaribu kutafutia mpira njia yake, lakini amecheza mpira mkaa. Nafasi anayo namba 2 mgongoni, nani huyu katikati mwa uwanja? Sambaza upendo, namba 8 mgongoni, cheza pasi fupi, tunasambaziana upendo, niagizie ni kuagizie. Nafasi anayo nani huyu? Cheza kazi nzuri, ni mpira wa kutupa kuelekea upande wa Miracle. Anajaribu kusambaza kete, nafasi ameitengeneza, lakini imekuwa ni loose kwenye njia za kupita. Nafasi anayo, cheza tackling moja nzuri sana, nafasi anayo ameitengeneza hii. Teddy katika nafasi ndani ya box, sambaza upendo, nafasi bado anayo ndani ya box, anajaribu kutafutia mpira njia yake. Getre katika nafasi, weka kamba, ukuta umekuwa ni mgumu. Huu ni ukuta wa Yeriko, hii ni tafsiri ya ukuta wa Yeriko kabisa. Miracle kwenye safu ya ulinzi wanaonekana kuwa makini, bado ni milango ni gumu, sare bado ni tasa pande zote mbili. Mchezo wa kibabe katika uwanja huu wa kibabe wa zone ya 14 Seve Stadium, pembezoni mwa uwanja kule, najaribu kusambaza upendo lakini bila mafanikio. Teddy katika nafasi ya umiliki wa mpira, Sefu sambaza upendo pembezoni mwa uwanja kumtafuta nani? Under control, anajaribu kutafutia njia yake, anasema show me the way. Sambaza upendo mzuri sana, Getre akiwa na ball, sambaza kete, lakini cheza pasi mkaa katikati mwa uwanja. Miracle namba 3 mgongoni, water counter, wawili ndani ya mmoja. Nafasi nzuri wanayo hii hapa Miracle, nafasi wanayo Miracle, what a save! Ukuta umekuwa ni mgumu, wanajaribu kulalama, hii ilikuwa ni penalty, lakini mwamuzi anatafsiri ni offside. Ameotea, aturuhusu wezi kucheza mpira. Chap chap kwa haraka, mpira umesambazwa pembezoni mwa uwanja kule, namba 10 22 mgongoni, anajaribu kumwachia mwenzake pasi fupi pale.
Katika kutafutia mpira njia yake, show me the way. Anajaribu kutafutia mpira njia yake, sambaza upendo pembezoni mwa uwanja, sambaza kete ndani ya box, lakini imekuwa ni pasi mkaa. Nafasi bado wanayo Young Boys. Pasi fupi, tunasambazana upendo. Nani yule katika nafasi anajaribu kutafutia mpira njia yake, pasi moja nzuri, hii inaitwa V pass, lakini mwamuzi ametafsiri ni offside, ameotea kule, ameluzi, lakini mwamuzi ametafsiri ni mpira wa kutupa kuelekea upande wa Magudi Faza wa Burundi, Miracle.
Mwambie Lozo aache kucheza hivi, twende hivi, aache kwenda hivi. Lozo. Shefu, shefu, ala ipika pasi chonyu toye bino eh. Inaotenda.
Mpira wa kutupa, mpira wa kutupa again, under control, ameluzi. Nafasi wanayo Miracle, cheza V pass, lakini nafasi bado wanayo. Umiliki anao golikipa huyu wa Young Boys, umiliki anao kwa utulivu mkubwa sana, utulivu wa hali ya juu. Kete inasambazwa, cheza kazuri, under control. Mpira ukiwa na pressure, ni madhambi yametendeka, umemshika mwenzako, refali ametafsiri hivyo. Huu si mchezo wa mabondia, hii ni football, tunasambaziana upendo. Ni madhambi yametendeka katikati mwa uwanja, ni foul kuelekea upande wa Young Boys. Magudi Faza wa Kibembe hawa, aidha Magudi Faza wa Kikongomani hawa dhidi ya Magudi Faza wa Burundi. Nafasi wanayo Miracle, sambaza kete ndani ya box kutafuta lango, lakini imechezwa kazuri. Katika umiliki wa mpira amejikingia, sio madhambi, ni tafsiri ya mwamuzi. Cheza tackling moja nzuri, mwamuzi ametafsiri ni foul kuelekea upande wa Miracle. Nafasi wanayo Young Boys, mpira umezidi kuwa wa kibabe katika dakika hizi za kibabe. Ni dakika zinakwenda kuamua ni nani anaibuka mshindi. Mchezo bado ukiwa na sare tasa. Cheza pasi mkaa, anajaribu kutafutia mpira njia yake, cheza v pass la moja nzuri, lakini mpira ulikuwa ni mrefu. Umiliki anao golikipa wa Young Boys, anawaambia show me the way, nionyeshe njia, ni kusambazia upendo. Cheza pasi fupi kwa nyuma na Abu katikati mwa uwanja, namba 13 mgongoni, amechezewa madhambi, ni foul kutoka upande wa Miracle. Pembezoni mwa uwanja kule, cheza pasi fupi kwa nyuma, akijaribu kuomba njia katika njia za kupita, lakini imekuwa ni pasi mkaa, ni mpira wa kutupa kuelekea upande wa Miracle. Under control, nafasi ametengeneza V pass, nafasi nzuri hii hapa, lakini mpira umekuwa ni mrefu, ni umiliki wa goalkeeper sasa ndani ya utawala wake wa ndani ya box. Cheza madhambi,
Asa tukiwa munda no.
madhambi yametendeka,
Ito ni mpira ya kana.
madhambi yamekuwa mengi, yanapelekea kuharibu ladha ya mchezo dhidi ya Magudi Faza hawa wa Kikongo na wa Burundi. Umekuwa ni mchezo wa kibabe katika uwanja huu wa kibabe, tunasambaziana upendo taratibu. Nani katika nafasi, surprise gani ameifanya? Nafasi wanao Young Boys, anajaribu kutafutia mpira njia yake, namba 13 mgongoni. Cheza v pass, lakini amecheza pass mkaa. Umiliki wanao uwanja Teddy na umiliki wa mpira. Sambaza upendo pembezoni mwa uwanja kule. Surprise gani ameifanya? Mautundu na maujanja, nafasi nzuri anayo. Cheza v pass kumtafuta Teddy. Teddy katika nafasi ni nje ya box kidogo. Teddy! Ukuta umekuwa ni mgumu. Ni mpira wa kutupa sasa kuelekea upande wa Miracle.
Amusingie seo mbona makosikorosi. Ele sai.
Young Boys, Magudi Faza hawa, cheza kazuri. Moja ya ulinzi nimewahi kushuhudia, basi huu ni bora kati ya zile bora nimewahi kushuhudia. Ulinzi wa Miracle wamekuwa makini sana katika safu yao ya ulinzi. Cheza heda nzuri, Kwenye pressure nani sasa? Shefu amecheza header nzuri pembezoni mwa uwanja kule. Under control katika namna ya kutafutia mpira njia yake. Sambaza upendo, lakini imekuwa ni pasi mkaa. Toa jahazi, ni mpira wa kutupa kuelekea upande wa Miracle.
Yao choka miracle.
Control, weka pasi moja nzuri sana. Ni surprise hii. Nafasi wanayo Young Boys. Anajaribu kutafutia mpira njia yake, lakini wingu limekuwa kubwa. Abu amemzuilia shefu huyo hapa katikati mwa uwanja. Moja ya namba 6 nzuri sana kwa kuzishuhudia. Cheza pasi, lakini imekuwa ni pasi mkaa.
Vitale.
Umiliki wa mpira ni wa golikipa huyu wa Miracle. Anajaribu kuangalia safu yake na kusambaza kete igombaniwe. Cheza kazi nzuri, lakini Abu amerejesha jahazi. Cheza kazi nzuri katikati mwa uwanja hapa. Umiliki wanao Young Boys. Namba 22 mgongoni amesambaza upendo pembezoni mwa uwanja kule. Cheza full pass kwa nyuma. Surprise gani? Mautundu na maujanja, lakini
Miracle ya chola. Tokona bombe.
amepoteza mpira ule kabisa. Ni mpira wa kutupa kuelekea upande gani? Mwamuzi ametafsiri ni mpira wa kutupa kuelekea upande wa Miracle. Sabu inakwenda kufanyika, anatoka nani, anaingia nani? Ametoka 17, ameingia 12. Cheza kazi nzuri. Ni under control kama kwenye maji. Moja ya vifua vizuri sana alivyovicheza. Toa jahazi. Safi sana. Surprise gani ameifanya ile katika nafasi, lakini amepoteza mpira. Ni umiliki wanao Young Boys. Kibu. Mama. Mazambi yametendeka kwa mujibu wa mwamuzi. Ni foul kuelekea upande wa Miracle. Ameruhusu weka cross moja, lakini imekuwa ni cross mkaa. Amepoteza nafasi, bado wanao Young Boys. Cheza full back kwa nyuma, lakini imekuwa ni pasi mkaa. Nafasi wanayo Miracle, lakini imekuwa ni pasi mkaa pia. Katika nafasi ni Abu. Sambaza upendo kwa Getre pembezoni mwa uwanja huku. Anajaribu kutetea mpira yake, lakini mwamuzi amesema ni mpira wa kutupa kuelekea upande wa Young Boys.
Tancho makini.
Under control. Katika nafasi, sambaza upendo katikati mwa uwanja, cheza na Teddy. Amejaribu kutafutia mpira njia yake. Sambaza upendo pembezoni mwa uwanja huku Getre katika nafasi, weka cross moja nzuri. Hii ilikuwa ni V pass, lakini ukuta unaendelea kuwa mgumu. Kila mtu anaendelea kulinda upande wake. Cheza madhambi. Amemnawa mchezaji mwenzake, ni madhambi kuelekea upande wa Young Boys. Sabu inakwenda kufanyika. Miracle anakwenda kufanya sub.
Wewe unataka kwenda hivi huyo umuone?
Anatoka namba 7 mgongoni, anaingia namba 9. Mchezaji wa Miracle, nini anakwenda kukifanya? Ngoda muda uongee. Moja ya sabu ambazo mashabiki wa Miracle wameifurahia kabisa na kupiga mikono. Mchezo unakwenda kuendelea. Under control. Sambaza upendo katikati mwa uwanja kwa Teddy. Cheza back pass kwa nyuma. Pembezoni mwa uwanja kule, namba 8 mgongoni anajaribu kutafutia mpira njia yake. Nafasi hii ni V pass wameipata kabisa. Young Boys katika nafasi. Cheza tackling moja nzuri. Mwamuzi anatafsiri tuendelee, hamna mazambi yametendeka. Safe katika umiliki wa mpira. Katikati mwa uwanja Safe again. Cheza pass fupi fupi, ni kusambazana upendo. Back pass kwa nyuma. Pembezoni mwa uwanja kule. Mmiliki wa mpira Miracle ameuchukua. Ameulose. Anaupoteza.
Namba 8 mgongoni, nafasi ya Young Boys, anajaribu kutafutia mpira njia yake pembezoni mwa uwanja, cheza pass fupi, weka cross kutafuta box, lakini ukuta unaendelea kuwa mgumu. Ana control, nafasi wanayo Miracle. Kuna pressure sasa, namba 19 mgongoni, weka kamba! Bonge ya kuta aliyokwenda kuizika pale namba 3 mgongoni, Good Father wa F ya 3 na A ya 3. Nafasi nzuri sana na kuonyesha umahiri wake, kwa nini yuko pale katika safu ile ya ulinzi. Ilikuwa ni nafasi nzuri sana wameipata Miracle na mchezaji wao namba 19 mgongoni, lakini ulinzi wa F under control. Anatafutia mpira njia yake, sambaza kete katikati mwa uwanja. Teddy anajaribu kufanya surprise, sambaza kete again kumtafuta Getre katika nafasi pembezoni mwa uwanja, huku namba 8 mgongoni, nafasi wanayo Young Boys, nafasi mwamuzi ametafsiri ni madhambi yametendeka, ni nje ya box kidogo, ni selusi tu ilikuwa itafsiriwe penalty. Nafasi nzuri sana kwa Young Boys na nafasi mbaya kwa upande wa Miracle. Nini kinakwenda kuamua? Mwamuzi amesema madhambi yametendeka hapa, ni foul kuelekea upande wa Miracle. Miguu 9 ya ukuta inakwenda kuhesabiwa kusudi mchezo kuendelea. Hii ni foul kabisa, nafasi nzuri wameipata hii Young Boys. Ni dakika 45 za kipindi cha pili. Nini kinakwenda kuamua? Nafasi nzuri wameipata hii.
Tena kabonge.
Nyuma ya mpira wakiwa wamejipanga wachezaji wanne, wanajadili nini cha kufanya. Ameachua mchezaji namba 8 mgongoni, gurifaza huu wa Young Boys. Kipenga kimelia. Nini hatima ya mchezo huu? Weka cross moja nzuri, what a save! What a save! Ni kona kuelekea upande wa Miracle. Weka moja majalo mazuri. Goalkeeper amejaribu kufanya haki yake na kuamuru mpira kutoka nje na kutafsiriwa ni kona kuelekea upande wa Miracle.
Tanga luhango basi salama yo
Ni kona kuelekea upande wa Miracle. Nafasi bado wanayo Young Boys katika umiliki wa mpira, cheza cross moja nzuri, cheza kaa nzuri, nafasi bado wanayo. Alirejesha mpira ndani ya box. Ulinzi umekuwa ni shupavu kabisa, nafasi bado wanayo.
Yenzikela
Sambaza upendo pembezoni mwa uwanja kule, tafutia mpira njia yake. Tafsiri amesema umeshindwa bwana, katikati mwa uwanja, katika umiliki wa mpira ameupoteza. Namba 13 mgongoni, sambaza upendo, cheza v pass, lakini imekuwa ni pass mkaa, toa jahazi. Moja dhidi ya mmoja katika presha ya mchezo huu, nani kuchukua mpira? Mwamuzi amesema ni foul. Wamecheza madhambi bana, lakini mchezaji anajaribu kujitetea kwamba sijafanya chochote mimi, ni kama unawalea, ni nini unakwenda kukifanya?
aboki wana ampela manga ole.
Mwamuzi anamwambia tulia, najua ninachokifanya ni mimi mwenye kuamuru mchezo wa leo. Teddy katika nafasi, cheza back pass kumtafuta Shefu, sambaza upendo kwa Habu pembezoni mwa uwanja huku namba 2 mgongoni, cheza V pass. Surprise gani imetendeka hapa? One touch, two touch katikati mwa uwanja. Teddy sambaza upendo huku under control kifuani kama kwenye maji, nafasi wanayo, lakini ukuta unaendelea kuwa mgumu. Huu ndo ukuta wa Yeriko na ujua mimi. Miracle wanakuwa vizuri kabisa katika safu ya ulinzi, anajaribu kutafutia mpira njia yake, nafasi bado anayo, lakini mwamuzi ametafsiri. Teddy katikati mwa uwanja, sambaza upendo kumtafuta Getre, toa jahazi, offside. Mwamuzi ametafsiri hivyo.
Ule jamaa namba 12 wa Young Boys angepiga ile shuti.
Nafasi wanayo Miracle katika umiliki wa mpira. Weka Majalo kwa juu, cheza madhambi, umempush mwenza, ni foul katika mwa uwanja huku amechezewa mazambi Sefu namba 14 mgongoni, ni Rastaman huyu. Back pass kwa nyuma pembezoni na katikati mwa uwanja wanasambazana upendo, V pass kumtafuta Teddy, nafasi bado anayo, nafasi. Safu ya ulinzi inaendelea kuwa ngumu, ni kupelekeana moto kweli kweli. Ni mpira wa kutupa kuelekea upande wa Miracle, anajaribu kutafutia mpira njia yake Getre, lakini mautundu yake yamefika ukomo. Ni katika umiliki Sefu under control, cheza back pass kwa nyuma kumtafuta Abu, sambaza upendo katikati mwa uwanja, one touch two touch inachezeka, sambaza upendo again pembezoni mwa uwanja kule, under control vizuri kabisa, cheza V pass kumtafuta namba 12 mgongoni katika nafasi, amepoteza mchezo.
Ujambo mtetereza manga.
Amepoteza mchezo wake katika umiliki wa mpira kabisa. Ni mpira wa kutupa kuelekea upande wa Miracle.
Bana bawochoka.
Maji anaendelea kuwajaa Miracle, ni kama kuponea chupuchupu, maji yamewafika kohoni.
Eshi demite ele
Magudi Faza wa Burundi hawa,
Mwekiwa demitere magudu fazo wa Burundi.
nafasi wanayo Young Boys katika umiliki wa mpira, cheza kumtafuta Teddy katikati mwa uwanja, sambaza upendo, toa jahazi, nafasi bado wanayo, amecheza na Sef. Sef amecheza V pass, toa jahazi katikati mwa uwanja, Young Boys back pass kwa nyuma, sambaza upendo pembezoni mwa uwanja katika nafasi Young Boys wakiwa nayo, cheza heda nzuri, ni mpira wa kutupa kuelekea upande wa Miracle, ni mpira wa kutupa again kuelekea upande wa Miracle.
Bashimuchibe.
Ni kama Young Boys wanawapelekea Miracle moto, cheza back pass kwa nyuma, ni mpira wa kutupa kuelekea upande wa Young Boys.
Aya bashifu. Bano bashimuchibe. Eh.
Mchezo ukiwa na sare tasa, hizi ni 45 za pili kwenda kutamatisha 90 za maangamizi. Nini kinakwenda kuamua? Ni mpira wa kutupa kuelekea upande wa Young Boys. Cheza heda nzuri Teddy katika nafasi, cheza B pass moja nzuri, lakini safu ya ulinzi wanaonyesha ni namna gani wako mahiri. Amejaribu kucheza tackling lakini ameupoteza. Ni mpira wa kutupa kuelekea upande wa
Ele kona.
Miracle. Cheza back kwa nyuma kumtafuta Teddy. Sefu katika umiliki wa mchezo, Sefu katika kutafuta mpira njia yake, toa Jehaz. Safu ya ulinzi inaimarisha makini, amejaribu kutafutia mpira njia yake lakini amecheza loose, amemvuta mwamuzi, ametafsiri ni madhambi ameyatenda. Ni kama akili kubwa hivi, kwa sababu alikuwa amepoteza mpira na hii ilikuwa ni nafasi yake kabisa mchezaji wa Miracle kwenda kufanya maajabu katika 45 hizi za kipindi cha pili, tena dakika za ukomo kabisa, lakini mchezaji Abu amemkamata na kupewa kadi ya manjano. Mwamuzi amesema hii nimeitafsiri kosa kadi ya manjano. Amemnasa mchezaji mwenza, ambapo yeye ni kama beki wa mwisho kabisa, ni mlinzi wa mwisho. Unawezaje kumnawa mchezaji mwenza? Hii mimi nimeitafsiri ni kadi nyekundu. Mlalamo unaendelea, lakini uamuzi haurudi tena. Hii ni kadi nyekundu ameipata mchezaji huyu Abu katika nafasi ya kuitetea klabu yake hii ya Young Boys, Maguri Faza wa Kikongomani dhidi ya Maguri Faza wa Burundi. Amepewa kadi nyekundu mchezaji Abu, cheza faulu ya kumnawa mchezaji mwenza. Mwamuzi anaendelea kumkazia kwa mkazo na mashiko makubwa kwamba umemnawa mchezaji mwenza Na inakupasa kutoka nje. Mchezaji Abu amepewa kadi ya nyekundu kabisa hii. Pewa kadi nyekundu baada ya mwamuzi kutafsiri madhambi makubwa, akiwa ni mchezaji wa mwisho aliyemnawa mchezaji wa Miracle namba 19 mgongoni. Ni foul kutoka upande wa Young Boys. Mwamuzi ameamuru kadi ya nyekundu kwa upande wa Abu, mchezaji wa Young Boys. Mchezo unaendelea huku Young Boys sasa wakiwa 9 baada ya kumpoteza Abu kwa kile tunachosema kupata kadi nyekundu. Nafasi wanayo Young Boys. Nafasi wanayo Young Boys. Yeah! Umepoteza mchezo kabisa. Ni kama amewaweka mashabiki gizani. Nafasi nzuri aliyoipata, lakini safu ya ulinzi ya Miracle inaendelea kuimarisha ni namna gani wako makini. Safu ya ulinzi ya Miracle inaendelea kutafsiri ni namna gani wameagizwa kufanya kazi na si kufanyishwa kazi. Nafasi bado wanayo wachezaji hawa. Gete katika nafasi, jaribu kuweka kamba. Umiliki wa mpira Sefu katika eneo la uwanja humu. Sambaza Kete, weka kamba moja nzuri, lakini ukuta unaendelea kwa makini. Nafasi bado wanayo. Piga ndefu sana kuelekea upande wa juu, hata haujalenga lango. Mwamuzi bado anasimamisha mchezo. Mchezaji wa Miracle akiwa chini hapa, chini ya uangalizi wa wachezaji wenzake. Cheza kona moja fupi katika namna ya kutafutia mpira njia yake, weka Majalo katikati mwa uwanja, lakini amecheza heda ambayo imekuwa ni heda mkaa. Sambaza Kete pembezoni mwa uwanja huku, namba 2 mgongoni. Sambaza Kete kumtafuta namba 7, lakini amepoteza nafasi. Nafasi wanayo Young Boys. Anauliza anaweka wapi? Show me the way. Nafasi nzuri, surprise mautundu maujanja alitaka kuyafanya, lakini safu ya ulinzi ameonyesha umahiri katika nafasi wanayo Miracle. Cheza back pass kwa nyuma, toa jahazi, cheza header, ana control. Teddy katika umiliki wa mpira amechezewa mazambi, ni foul katika upande wa Miracle. Sambaza Kete pembezoni mwa uwanja huku, lakini safu ya ulinzi wanaendelea kuonyesha namna katika umiliki wa mpira wakiwa nao Young Boys kwenye njia za kupita. Surprise mautundu maujanja, weka Kete katikati mwa uwanja humu kuna Teddy katika nafasi. Teddy nafasi anayo Teddy, sambaza Kete pembezoni mwa uwanja kule, cheza V pass kwa Teddy, sambaza Kete, lakini umiliki anao golikipa wa Miracle. Hivyo hivyo refari ametafsiri ni offside.
Wana. Farse beni chicho chuma chito bo bitoka bo misiri.
Mchezaji wa Miracle akiwa chini katika uangalizi wa mchezaji mwenza, lakini refari amewahitaji madaktari kwa uangalizi zaidi.
Bio mapena situ leo mapena. Pena wiki
Nini kimemkuta? Mbona kama ameanguka peke yake?
mauti mame naye.
Ni matokeo ya mchezo. Hizi ni 90 za maangamizi katika dakika hizi za ukomo. Nini kinakwenda kuamua? Mchezaji imemlazimu kutoka nje, imemlazimu kutoka nje mmoja wa wachezaji machachari aliyekiwasha sana katika dakika 80 zote hizi, mchezaji namba 19 mgongoni. Mchezo umeongezwa dakika 5 kwenda kutamatisha 90 za maangamizi. Dakika 3 ni kwa upande wote dhidi ya Makudi Faza wa Bujumbura na Maguri Faza wa Kinshasa hawa katika dimba hili la Seve Stadium. Amecheza mazambi Dakika 3 za nyongeza zimekwenda kuongezwa kwa pande zote mbili. Mkishindwana tunakwenda kukipiga kwenye mapenalty. Ndio tafsiri ya mchezo ilivyo. Ametengeneza kete upande wa kushoto mwa uwanja huku. Weka kete kutafuta box, lakini imekuwa ni kete loose. Cheza pass mkaa, nafasi wanayo Miracle. Toa jahazi pembezoni mwa uwanja kule. Cheza header kwenye pressure. Tafsiri amesema ni mazambi, umempush mwenza. Haraka haraka, dakika 3 si mbali. Tunakwenda kuzimatisha sasa hivi pembezoni mwa uwanja huku. Cheza na Getri, one touch. Anautafutia mpira njia yake. Anajaribu kutafutia mpira njia yake. Sambaza kete katikati mwa uwanja, lakini amecheza pasi mkaa. Safu ya ulinzi ya Miracle wametafsiri ni namna gani wameagizwa kuja kufanya kazi. Ni dakika 3 zimeongezwa baada ya 90 kutamatika. Nafasi anayo cheza Majalo, mwamuzi ametafsiri ni offside. Nafasi nzuri sana alikuwa ameipata hii dakika hizi za ukomo, lakini mwamuzi amesema umeotea na siruhusu mwizi kuendelea kucheza na kuwazibu hapo hapo. Ni madhambi, kuotea ni madhambi.
Ye? Farsa ni chicho.
Refari anajaribu kumweka pressure na kumtolea kadi ya manjano golikipa huyu wa Miracle. Ni katika namna ya kupoteza dakika. Refari hajakubaliana na kitendo hicho, amemtolea kadi ya manjano golikipa huyu wa Miracle. Katika umiliki wa mpira wakiwa nao Miracle, sambaza kete katikati mwa uwanja. Sefu amecheza heda nzuri, nafasi bado wanayo. Teddy katika nafasi, Teddy weka moja ya kamba nzuri, lakini golikipa wa Miracle anakuambia kwamba nimeagizwa kufanya kazi, hivyo siamuru chochote kuingia kwenye lango langu. Sambaza kete pembezoni mwa uwanja. 90 za maangamizi zimetamatika, tunakwenda kipindi cha penalty kitakachoamua nani kupita hatua hii ya 16 kuingia kwenye hatua ya 8 bora. Nafasi bado wanazo timu zote hizi, Miracle na Young Boys. 90 wametoka sare ambayo ni sare tasa. Ni kipindi cha mapenalty kinakwenda kuamua. Usikose kuwa na Kasaco TV, tunakuletea matangazo mubashara mchezo huu ambao umekuwa ni mchezo wa kibabe katika uwanja huu wa Kibabe Sebe Stadium. Mapenalty yanakwenda kuamua. Amekuwa ni hakimu sahihi sana wakati wote. Kipindi hichi cha mapenalty kinakwenda kutuamulia ni nani anaenda kwenye hatua ya 8 bora. Tukutane kipindi cha penalty.
Kasaco TV, we make it happen.
Hichi ndicho kipindi kinakwenda kuamua mchezo wa leo ambapo zilikuwa zimechuana kwenye 90 za maangamizi ni Miracle dhidi ya Young Boys, ambapo kwenye 90 hizo za maangamizi wametoka na sare tasa. Kipindi hichi cha maangamizi kinakwenda kuamua ni nani anaibuka kwenye 8 bora za ligi hii ya watoto wadogo Cup. Ni penalty zinakwenda kuamua na kwenda kutamatisha mchezo huu wa leo na kuamua ni nani anavuka kwenye 8 bora dhidi ya hawa miamba wawili, Magudi Faza wa Burundi na Magudi Faza wa Kongo, wanakwenda kukipiga hapa kipindi cha mapenalty. Kipindi cha penalty kinakwenda kuamua ni nani atakayevuka kwenye hatua ya 8 bora. Golini akiwa amejipanga Richard, golikipa wa Miracle, katika nafasi akiwa Pascal namba 8 mgongoni, mmoja wa wachezaji walioonyesha makali sana katika 90 za maangamizi ambapo ametoka sare. Hii ni penalty ya kwanza inayokwenda kuamua mchezo huu, na katika kipindi hichi ni Richard katika nafasi
Anaweza kuogopa. Ni hapo.
Ni karibu eti. Anasema ni karibu. Naona naye anasema eti kama ni mbali.
penalty ya kwanza anakwenda kuamua nini hatima yake. Moja kamba nzuri sana, wapi unakwenda? Kamba moja nzuri sana. Young Boys wakiwa wameongoza kwa bao moja la penalty. Dakika za penalty zinakwenda kuamua ni nani atakayedumu kwenye kipindi cha 8 bora katika ligi hii hapa ya watoto wadogo Cup. Pena ya kwanza wanaongoza Young Boys. Nafasi wanayo Miracle, penalty yao ya kwanza hii. Weka kamba moja nzuri, lakini Hamanusura aikamate kabisa, lakini hii imepakwa mafuta. Moja penalty yenye shindo kuwahi kushuhudiwa ni 1-1, pande zote wakiwa wameongoza bao 1-1. Katika nafasi ni Getre, moja ya mchezaji mwenye historia nzuri katika kipindi hichi cha penalty, anakuwa akifanya vizuri wakati wote. Nini anakwenda kukifanya? Ni muda unakwenda kuamua. Namba 5 mgongoni Getre katika nafasi hii. Ni penalty ya pili kwa upande wa Young Boys, penalty ya pili ikiwa inapigwa na mchezaji Getre. Moja penalty moja nzuri kabisa, kamba. Young Boys wakiwa mbele kwa bao 2. Kipindi hichi kigumu kinakwenda kutoa nuru kwa timu moja na kwenda kuiacha timu nyingine gizani. Katika nafasi ni mchezaji wa Miracle anakwenda kujitenga nyuma ya kete hii. Nyuma ya kete anakwenda kujipanga mchezaji wa Miracle ambaye ni Frank, mmoja wa wachezaji waliokiwasha sana katika 90 za maangamizi. Frank nyuma ya mpira, Frank nyuma ya kete. Dakika zinakwenda kuamua nini anakwenda kukifanya. Tunakwenda kushuhudia kile anachokwenda kukifanya Frank, namba 14 mgongoni, mchezaji wa Miracle huyu. Ni penalty ya pili kwa upande wa Miracle. Dakika zinakwenda kuamua Frank anakwenda kufanya nini. Moja ya kamba nzuri sana, mchezo unaopigwa pena za kibabe kuwahi kushuhudiwa hapa kambini Nyarugusu. Vijana wametaamaki, hali inaendelea kuwa ngumu pande zote mbili, zinapigwa penalty za kibabe. Anakwenda nyuma ya kete ni mchezaji Teddy, usajili kutoka D1 anayekipiga hapa Young Boys. Ni Good Faza wa klabu ya D1, amesajiliwa hapa Young Boys, namba 7 mgongoni, Teddy nyuma ya kete. Dakika zinakwenda kuamua nini anakwenda kukifanya Teddy katika nafasi moja ya super usajili walioifanya Young Boys. Good Faza wa D1 huyu anayekipiga hapa Young Boys anakwenda kufanya nini? Teddy katika nafasi, Teddy katika nafasi anakwenda kufanya nini? Teddy katika nafasi hii hapa. Teddy, moja ya kamba nzuri sana, weka kamba, ni majalo kabisa haya. Hizi ni penalty za kibabe ndani ya magudi faza hawa wa kibabe. Moja ya penalty zenye uondo kuwahi kushuhudiwa hapa kambini Nyarugusu. Hii ni Kasaco TV inakuletea matangazo mubashara. Ni pena ya tatu hiyo imetoka kupigwa kwa upande wa Young Boys. Hii ni pena ya tatu again kwa upande wa Miracle. Anakwenda kujipanga mchezaji Giroud wa Miracle, mchezaji mmoja kati ya wale wachezaji waliokipiga sana katika 90 za maangamizi na kubahatika kutoka na sare tasa. Anakwenda kufanya nini kipindi hichi cha penalty? Giroud katika nafasi nyuma ya kete. Giroud katika nafasi, weka kamba moja nzuri sana. Oh! Moja ya vitu ambavyo tunakwenda kuvienjoy hapa kambini Nyarugusu ni mchezo wa leo ambapo zinachuana Miracle dhidi ya Young Boys, magudi faza hawa. Penalty zilikuwa zinasoma 3-3 kwa pande zote, amna aliye lose. Anakwenda kupiga Jimmy, mchezaji mzuri sana wa Young Boys wa wakati wote. Hawa tunaoita ni Magot, namba 2 mgongoni, mchezaji mwenye historia nzuri sana, Guri Faza wa F ya tatu huyu. Nafasi anayo, ni penalty ya 4 kwa upande wa Young Boys. Penalty ya 4 hii kwa upande wa Young Boys. Weka moja ya kamba nzuri sana, bao la kibabe. Weka bao la kibabe.
Penalti za kibabe zinakwenda kushuhudiwa hapa katika uwanja wa Seve Stadium zone ya 14 huku. Anakwenda kujitenga nani? Mchezaji wa Miracle huyu. Anakwenda kujitenga Sadiki, mchezaji wa Miracle. Anakwenda kuwakilisha pena ya 4 kwa upande wa Miracle. Ni namba 15 mgongoni. Moja ya safu ya ulinzi tulioishuhudia vizuri sana kwa siku ya leo katika 90 zile za maangamizi. Anakwenda kufanya nini hapa kipindi cha penalty? Anakwenda kupiga penalty ya 4 kwa upande wa Miracle. Nafasi anayo kamba. Pena za kibabe. Magolikipa wanakusudi, lakini hali inaendelea kuwa ngumu. Penalty zinapigwa za kibabe. Amecelebrate kama mchezaji mmoja anayekipiga Spain katika timu ya Real Madrid, Jude Bellingham amemwakilisha vyema kambini hapa Nyarugusu mkoani Kigoma, Tanzania. Moja kati ya mechi ya kibabe kwa kushuhudiwa katika uwanja huu wa Seve Stadium. Katika nafasi ni Chifu namba 14 mgongoni, anakwenda kupiga penalty ya 5 kwa upande wa Young Boys. Moja ya tunuku tulizotunukiwa hapa kambini ni ubora wa mchezaji huyu Chifu, mwenye historia nzuri sana kambini Nyarugusu. Katika nafasi anayo Chifu.
Sana.
Chifu katika nafasi. Chifu katika nafasi. Chifu pena la kibabe, weka ndani kambani, maji yameitika. Chifu mchezaji wa kibabe katika klabu hii ya kibabe amepiga penalty moja ya kibabe.
Wamana.
Uondo tunaushuhudia sisi na mtazamaji wetu wa Kasaco TV.
Tona kuli amo chukumo.
Moja ya michezo ya kibabe kwa kushuhudiwa na kuhakikishia hii himo ni penalty ya 5 kwa upande wa Miracle, akiwa amejitenga mchezaji Elias, mmoja kati ya mchezaji aliyefanya vyema katika 90 zile za maangamizi. Namba 17 mgongoni Elias amebeba tima ya Miracle. Hii ni penalty ya mwisho kwa upande wa Miracle. Akipoteza ameweka nuru upande wa Kamba. 5-5. 5-5 wameshindana, ni muda wa mmoja mmoja sasa kwenda kukiwakilisha hapa katika Seve Stadium zone ya 14. Miamba hawa wameshindwana kwenye 90 za maangamizi, tena wamekuja kushindwana hapa kuna ukomo na tamati kupatikane mmoja wa kusogea kwenye hatua ya 8 bora katika ligi hii hapa. Anakwenda kupiga mchezaji namba 3 mgongoni Dekafe ambaye ni captain nahodha, mmoja kati ya mabeki walioonyesha uwango wa hali ya juu katika kuitetea timu hii hapa ya Young Boys. Huu ni mchezaji wa 6 ambapo wanakwenda kupiga mmoja mmoja katika uwanja huu hapa wa Seve Stadium. Tunashuhudia mechi ya kibabe na vipindi vya kibabe. Dekafe namba 3 mgongoni, beki kisiki huyu Guri Faza wa A ya 3 na F ya 3, yaani Young Boys. Katika nafasi anayo Dekafe. Dekafe cheza pena moja nzuri sana. Hii ni pena ya 6 kwa upande wa Young Boys. Nini anakwenda kukifanya mchezaji wa Miracle? Dakika zinakwenda kuamua.
Akiwaine nema. Wasoma lekano sewa. Ah, uchulo sewa du. I awara ashagriya. Iye. Wana betere kianti ume tete tambalani.
Mchezaji Jamari ambaye pia ni beki kisiki kabisa, moja ya kiwango cha juu alikionyesha katika mchezo wa leo, ambaye ni Jamari namba 4 mgongoni. Alijaribu kuipambania timu katika 90 za maangamizi. Nini anakwenda kukifanya hapa? Dakika zinakwenda kuamua. Jamari nyuma ya kete katika nafasi ya kuiwakilisha timu ya Miracle. Ni good father wa Burundi huyu Jamari katika nafasi. Akipoteza Jamari! Oh! Jamari huweka kamba moja nzuri, lakini nafasi walikuwa wanayo kabisa hawa Young Boys. Goalkeeper alijaribu kufanya haki, lakini Maji amemfika kohoni, ameshindwa kufanya aliyotakiwa katika kuleta nuru upande wa Young Boys. Nini anakwenda kukifanya?
Na Vital.
Nini anakwenda kukifanya Vital namba 12 mgongoni katika kuwakilisha pena ya 7 kwa upande wa Young Boys? Ni good father huyu wa A ya 3 na F ya 3. Anakwenda kuiwakilisha pena ya 7 upande wa Young Boys. Namba 12 mgongoni katika nyuma ya kete hii hapa. Nyuma ya kete, dakika zinakwenda kuamua nini anakwenda kukifanya. Kamba! Moja ya kamba nzuri sana. Mechi ya kibabe na penalty za kibabe zinashuhudiwa hapa Seve Stadium, zone ya 14 huku. Young Boys wameshacheza wachezaji 7 na hamna aliyefeli. Huku pia wa Young Boys, sorry, mchezaji wa 7 wa Miracle anakwenda kuipambania timu katika kipindi hichi cha penalty.
Wewe ni mtu mzuri kabisa. Ni msa kabisa.
Mchezaji namba 3 mgongoni, mmoja wa wachezaji waliofanya makubwa katika tisini zile za maangamizi, anakwenda kupiga pena ya 7, akipoteza anaiacha timu yake kwenye giza na kuifanya Young Boys kuingia kwenye nuru.
Basi
Nafasi anayo nyuma ya kete, mwamuzi anakwenda kumwamuru ni namna gani ya kuseti mpira bana. Ni kama umepinda hivi.
ili kipa.
Nyuma ya kete katika pena hii ya 7 akiwa nayo namba 3 mgongoni, ambaye jina hatukuweza kulikaliri sababu ni sajili jipya kabisa hili upande huu wa Miracle. Good Father wa Burundi. Kama what a save! Miracle wamepoteza, nuru imewaka upande wa Young Boys. Pena 7-7 zimepigwa ambapo Young Boys imefanikiwa kuingiza zote 7 huku Miracle wakipoteza pena moja na kuifanya Young Boys kuingia kwenye hatua ya 8 bora. Miracle ni vilio, Miracle wanalia, Miracle wako gizani, huku magudi faza wa F ya 3 na A ya 3 wakileta nuru kwa kijiji chao na mashabiki wao. Mchezo mzuri sana kuwahi kushuhudiwa hapa kambini Nyarugusu katika uwanja huu hapa wa Seve Stadium, zone ya 14. Ni shangwe, ni burudani kwa upande huu wa Young Boys. Moja kati ya mechi ya kibabe na kuhakikishia kuwahi kushuhudiwa katika uwanja huu hapa. Zimepigwa pena 7 ambapo magurifaza hawa wa Young Boys wameziweka zote kambani, huku magurifaza wa Miracle wakipoteza pena moja dhidi ya hizo 7 zilizopigwa. Mchezo wa kibabe na shangwe la kibabe, nuru imeenda kuwawakia vijana hawa wa Young Boys. Tukutane katika michezo ijayo. Chao. Hii ni Kasaco TV.
Kasaco TV,